Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo hapa Smau TV tumekuja katika madrasa yako kujua hali na matatizo mbalimbali ya madrasa yenu, kwa sababu tunajua madrasa nyingi zinakuwa zina mambo tofauti. Tunahitaji kujua madrasa yako ilianzishwa mwaka gani, ikiwa na wanafunzi wangapi, mwanzilishaji ni nani, matatizo gani ambayo yanajitokeza katika madrasa yako, unaweza ukatuambia, na usisahau na jina lako kwa ujumla.
Inshallah, kwanza jina langu naitwa Maalim Hadi Karibuwai. Ni mwalimu mkuu wa Almadrasati Nasrul Islamia iliyopo hapa Daraja Bovu Uholanzi jijini Zanzibar. Lakini vile vile ni mwalimu mkuu wa Madrasati Nasrul Islamia B iliyopo kule Mera, lakini Madrasati Nasru A ndio madrasa mama ambayo imezaa hiyo Madrasa Nasru B iliyoko kule Mera. Madrasati Nasru A iliyopo hapa Daraja Bovu tumeanza mwaka 1999, ambapo tumeanza na wanafunzi 14 wa kike na kiume, lakini mpaka muda huu tuna wanafunzi 170 kike na kiume, rikali mbalimbali. Masomo ambayo tunasomesha ni Qurani, hadithi, fiqhi, sira na masuala mengine ambayo yanahusu dini yetu ya Kiislamu. Changamoto ambazo tunazipata kwa kweli, changamoto ni nyingi, hasa kwa walimu. Kwanza ya mwanzo ni kutokuwa na mashirikiano makubwa na wazazi. Wazazi wanatuletea wanafunzi bado tunasema ni vifuu, kwa sababu bado inakuwa wadogo sana, lakini tunawalea watoto, tunakwenda nao mpaka wanapofika kiwango cha kuipata ile elimu. Sasa wanatuacha mkono kabisa. Kinamna gani? Labda hasa ukitizama, labda kuna ile hela ya mwezi hailetwi hapa. Madrasa inataka kuchangiwa, kama si unaona mabati mabovu hayo, lakini sasa wazazi wako nyuma kabisa kuchangia kuhusu madrasa. Lakini suala lingine ambalo la changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa hivi ambayo imeenea katika tuseme Zanzibar hii ni adui mkubwa wa tuition bwana. Tunasomesha watoto vizuri, tunaenda nao, tunawahifadhisha, tunasomesha vizuri, lakini inapofika tu mtoto darasa la sita, mwanzo ilikuwa sasa hivi mpaka darasa la nne tunaambiwa watoto wanakimbia chuoni, badala yake wanaendelea na tuition, hawasikii, hawafahamu lolote. Na hili suala hili ni suala la wazazi kupiga vita sana hii dini ya Kiislamu, kwa sababu mtoto haiwezekani kwamba anapofika darasa la nne wewe asubuhi umpeleke skuli, jioni umpeleke tuition, usiku aende tuition. Sasa mtoto anakuwa kuanzia ile darasa la nne mpaka anamaliza shule hawezi kukikamata kitabu cha Mungu. Sisi walimu tunapata shida, tunawafunza vizuri, masomo mazuri, unamtegemea mtoto labda yanatokea mashindano ya tahfidhil Qurani, unamtegemea mtoto aende kule, lakini hatima yake wazazi wanatuvunja moyo kwa sababu ya suala zima la tuition. Hizo ni changamoto kuu ambazo tunazipata katika madrasa yetu.
Ustazi, umezungumzia katika masuala ya tuition hivi, umesema asubuhi mtoto anaenda skuli, mchana skuli, usiku skuli. Kwa hiyo unataka utuambie kwamba ulikuwa unawaomba wazazi kupitia Smau TV inayomulika hapa mbele kwamba watoto waachiwe japo na muda wa kuja chuoni kuja kujipatia elimu ya akhira.
Ndiyo, kwa sababu mimi ni mwalimu wa Almadrasati Nasrul Islamia, lakini vile vile ni kiongozi mkuu wa mtandao wa vyuo vya Qurani Zanzibar. Ili suala la tuition tumeshalifata mpaka wizarani na tumeshaambiwa kwamba hili suala la tuition siyo suala la wizara, halihusiani kabisa, lakini ni suala la skuli pamoja na wazazi. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, nasema wawaachie watoto wasome chuoni, wawapangie muda wa kusoma chuoni, wawapangie muda wa kusoma skuli, wawapangie muda wa kwenda tuition. Hatukatai sisi kwenda tuition, lakini tunakataa kwamba mtoto tunamlea kwamba kuanzia darasa la nne yeye tena hana tena masomo ya chuoni, hafahamu kitabu cha Mungu, hafahamu kuswali, hafahamu hata ule kuukamata ule msafu wa Mungu anashindwa, kwa sababu kajikita tuna masuala ya skuli, tuition, tuition, yani imepanda chati 100%. Kwa hiyo tunatoa wito, natoa wito kwa wazazi wenzangu kwamba Hili suala la tuition tusilipe nguvu sana tukadharau akhera yetu ambacho ni chuo ambacho kitatufahamisha haya masuala ya hapa duniani, lakini na huko akhera ambako tunakwenda.
Ustaz, hapo umegusia kwamba kuna kitu jumuiya ya vyuo vya dini ya Kiislamu Zanzibar, mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar, hivi kwamba mlifanya japo kutoa hamasa kwa wazazi kupita sehemu tofauti kuhamasisha kwamba watoto kuwapangia muda ama programu ya kwenda skuli pamoja na chuoni, ama mumechukulia hichi kitu kwamba ni kitu chenu nyinyi wenyewe?
Mtandao wa vyuo vya Qur'ani. Ndio. Nashukuru sana kwa suala zuri. Kwa kweli, maana ya kukwambia tumefika mpaka katika ofisi ya Mufti, tumefika Wizara ya Elimu, lakini sasa tumeshaziranda wilaya zote za Unguja. Bado sasa hivi insha Allah mbele tunategemea kuenda Pemba, na bado sasa hivi tumeshaanza kupita baadhi ya maskuli kama vile Mtopepo, Chumbuni na baadhi ya masehemu kama wilaya ya Kati kule, wilaya ya Kaskazini kule, bado tumeshaanza kupita ili kuwahamasisha hawa walimu wa skuli tuwe kitu kimoja, ili huyu mtoto afaidike na elimu zote mbili. Lakini kiupande wa wazazi na wao tumeshapita katika baadhi ya vyuo kuwaita wale wazazi vyuoni mwao ili kuwafahamisha kwamba hili suala la tuition wasilipe nguvu sana, bali mtoto tumlee katika masomo yote mawili, kwa sababu skuli ndiko, lakini na akhera ndiko zaidi. Kwa hiyo wito narudi pale pale kwamba wazazi wasiwalee watoto kwa ajili ya tuition tu, waone kwamba na vyuoni kuna faida kubwa kubwa kuliko ya hiyo anayofikiria wao zaidi.
Asante sana Ustaz, tunakushukuru. Pia tungependa wito kwa katika wazee kama walivyosema kupitia ada zile za mwezi ama za wiki, tunapenda kwamba utoe wito wako kwa wazee, kwa sababu zipo changamoto kama ulivyoeleza kuto kushirikiana katika masuala ya kifedha ya mwezi. Tunaomba uwashawishi wazee kupitia, kama wewe ni mwalimu mkuu wa madrasa Nasrul Islamia.
Islamia. Inshallah, kama kawaida vile vile mimi natoa wito kwa wazazi kwamba wachangie ile shilingi 1000 au 500 inayowekwa ya mwezi, basi wachangie, kwa sababu shule wanachangia zaidi na zaidi. Mtoto anapoingia darasa jipya basi anaambiwa atoe 5,000, wengine 6,000, wengine elfu ngapi, lakini chuoni wamewekewa shilingi 500 ya mwezi. Sasa wanashindwa kutoa. Kwa hiyo wito wangu nawaambia wazazi wajikite sana katika masuala na ya chuoni, watoe, wachangie hizi ada za mwezi, kwa sababu sio kwamba zinamsaidia mwalimu tu, hata katika ujenzi wa madrasa, katika shughuli nyingine za Kiislamu za madrasa zinasaidia. Kwa hiyo wito wangu na wao watoe katika michango hii ya chuoni.